Majina naitwa Isa Chapanga, ni tour guide ama mwongozaji wa watalii hapa Magilafalls_Resort maarufu kama Maporomoko. Magilafalls_Resort ama Maporomoko ni kivutio cha utalii kilichoanzishwa mwaka 2021 tarehe 18 mwezi wa 12, lakini kabla ya hapo ilikuwa ni sehemu ambayo inatumika kwa watu kuja kufanya utalii wa maporomoko mpaka ilivyofika tarehe hiyo wakaamua kuanzisha kampuni kabisa. Kwa sasa hivi tunaita Magilafalls_Resort maarufu kama Maporomoko. Na kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu kwamba katika eneo letu kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni upatikanaji wa maporomoko saba. Waterfalls ziko saba na zote zina muonekano tofauti, sio muonekano mmoja, na maji yanatiririka kwa kutosha kabisa. Kwa hiyo ndio maana tukaita Magilafalls_Resort. Ukiachana na maporomoko, ndani ya Magilafalls_Resort unakutana na visima vya asili. Watu wengi wakifika huwa wanapenda kutuuliza kwamba visima hivi mlichimba kwa kutumia njia gani, na sisi tunawajibu kwa kusema kwamba hakuna mtu yeyote kachimba hivi visima, lakini vimetokana na utiririkaji wa maji kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo pia ukifika Magilafalls_Resort utakutana na ponds mbalimbali. Kama wewe ni mdau wa kuogelea, kama una undugu na samaki, basi itakuwa ni sehemu nzuri kabisa kuja na kuweza kuogelea. Sambamba na hilo, tuna milima mbalimbali ambao watu wanapenda kuja na kufanya hiking. Hii na kufanya uchallenge mwili wako kuona upo fiti kiasi gani pale unavyokuwa umejumuika na watu wengine. Lakini pia tuna view ambayo iko vizuri kabisa. Unapokuwepo site 2 ya Magilafalls_Resort unaweza kuiona Muheza vizuri kabisa na vijiji vingine vya jirani. Lakini pia hapa Magilafalls_Resort ni sehemu kubwa sana ya kihistoria. Ikumbukwe kwamba tupo karibu kabisa na kanisa la Anglikana ambalo ni kanisa la kihistoria, ni kanisa la kwanza hapa East Africa. Kwa hiyo tutakupeleka moja kwa moja uweze kupata historia hiyo ambao watu wengi hawaufahamu. Lakini pia kuna shule ambayo ni ya kwanza kabisa hapa Magila. Kwa hiyo pia tutakupeleka na kuweza kuona hiyo shule. Ni sehemu ya kihistoria na ni sehemu ya utalii. Lakini pia hii sehemu yetu ina restaurant mbili. Ya kwanza inaitwa Riverside View Lodge, lakini ya pili inaitwa Usambara Mountain View Lodge. Kwa hiyo ukifika unaweza ukapata huduma zote za kibinadamu kama kula, vinywaji na shughuli zingine kabisa. Unavyoiona waterfalls ya kwanza na unavyofika mpaka ya saba, ni njia yetu iko very adventurous, ni sehemu nzuri kabisa kuja kutembea na kuweza kuona Mwenyezi Mungu ni jinsi gani anaweza kufanya maajabu. Ni hapa Magilafalls_Resort. Napenda kutumia nafasi hii kukualika uweze kutembelea, ni iko Muheza. Lakini kama unapenda kuja kulala pia kuna accommodation, tuna matent, lakini pia tuna cottages. Kwa hiyo unaweza ukalala na kwa bei ambayo ni affordable kabisa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukualika uweze kufika Magilafalls_Resort popote ulipo. Ni sehemu nzuri sana kwa sasa hivi kuja kufanya utalii wa ndani. Kuendesha baskeli kama ni mdau, basi zipo za kutosha kabisa. Wenzetu wengine wanapenda kufanya bird watching na inapatikana kabisa. Asante sana, karibu Magilafalls_Resort ama Maporomoko.